Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kukaribisha katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania. Awali yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo, burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi kwa siku hii leo. Ni Januari tarehe 18, 2022, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania na nje ya Tanzania katika upande wa michezo. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Sport Extra, lakini pia na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, katika ukurasa wake huwa mbele lilikuwa limeandika saba za ubingwa Yanga, lamani kali ya chorwa, ishu ya mkoko hiko hivi Mazembe. Top 6, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, namba 1 ni Yanga akiwa na alama 32, akifuatiwa na Simba akiwa na alama 24, akifuatiwa na Mbeya City akiwa na alama 19, akifuatiwa na Polisi Tanzania akiwa na alama 16, Coastal Union ana alama 17 pamoja na Dodoma Jiji alama 17. Wako moto Yanga inajipoza katika mechi 19 za ligi tangu msimu uliopita. Lakini pia kuna habari hapa inasema vita tupo 4 EPL, Tuchel na Yannick wapewa nafasi, Edo kushuka na fundi Chama. AFCON leo itaendelea, Malawi atacheza na Senegal majira ya saa 1 usiku uwanja wa Stade Levocon. Pablo Tulieni Mbeya City FC watibua rekodi ya Simba Chama kuanza na Mtibwa Sugar. Kocha wa Azam watua Biashara United. Lakini pia leo itaendelea ligi kuu Tanzania bara leo Jumanne, Mbeya Kwanza atacheza na Azam saa 10 jioni katika uwanja wa Sokoine. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake huu wa mbele lilikuwa limeandika Aucho atupa kombora Simba, Chiko kufuru tupu Yanga, lakini pia Sakho apewa mzigo mzito Simba aonywa. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele, Mbrazili wa Yanga ahidi makubwa baada ya kupigwa penalti janga kubwa Simba. Kuna habari nyingine inasema Mkoko akataa milioni 400 mshahara mnono, Simba yatajwa kumbakisha Dar es Salaam. Habari zote hizi zimeandikwa katika ukurasa wake huu wa mbele wa gazeti hili la Sport Extra. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Mtazamaji, mpaka hapo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali katika upande wa michezo. Naomba nikutakie asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio kwako wewe mtazamaji na mwanafamilia bora wa Henge TV. Uwe na asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio.